Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ni kwamba kama wapo mapromota wanaweza kulifanya, mimi natakana mwezi wa 4 au wa 5 ni defend hii title yangu. Kwa hiyo siwezi kuwekewa bilioni 60 niache kudefend WBO nikapigane na Kiduku. Lakini kama makubaliano yatafanyika mapema, maana yake yatanifanya niweze kuwaomba baada ya kutetea hii title, niwaambie kuna pambano nabidi nipigane, kwa sababu kimsingi kwenye future yangu hichi kitu ni bora kuliko kitu chochote. Ukilitaja jina langu unazungumzia bondia mwenye heshima kwenye taifa, lakini unazungumzia bondia wa WBO Africa. Kwa hiyo nilichojaribu kuelekeza kwake ilikuwa ni kwamba huwezi kuwa boxer umeamka umetoka usingizini, kalala sijui loji sijui wapi, shuka ya kulalia haieleweki, ananiambia kasaini mkataba. Mimi niko kwenye professional level, sijawahi kupigana pambano, unaniambia nikasaini mkataba kama unaoita njiwa wa kale. Kuna kuwa na taratibu, promoter lazima akuite, mkae chini, mkubaliane kama mtaafikiana au hamtaafikiana. Siwezi kupigana kwamba kama mwanaume saini, ngumi hizo mimi simo. Kama ni hivyo simuwezi. Lakini taratibu zinavyoenda ni kwamba lazima promoter aje, mkae mezani, mkubaliane. Lakini pia sio pambano muhimu wala ambalo nalihitaji kwenye maisha yangu. Ni kwa sababu tu washabiki wana hamu nalo, lakini ni pambano ambalo kama wewe ungekuwa una TV yako usingeliacha kwa sababu ni biashara. Kwa hiyo na mimi naliangalia katika namna ya biashara, lakini siangalii kama ni muhimu sana kufanyika, hata lisipotokea kwangu ni sawa. Mimi yule mwanajeshi alisema kwamba mimi namjua na amepiga watu wengi knockout. Kwa hiyo mimi nilimsalimia wakati tunaonana mara kwanza. Kwa hiyo ile alitafsiri kama nimehofia. Kwa tulivyoenda kwenye game hakuangalia ukubwa wa rekodi yangu. Kocha wake akasema Hassan is too small, fight. Kwa hiyo ilimtoa katika utayari wa kuona kama anacheza na mtu anaweza akanipiga, akawa anaamini tu anaweza akatumia mwili wake na game ikabadilika. Baadaye akawa anasema Mananzili amekataa, hajawahi kupiga na Jumamosi, yeye kashazoea kupiga na Ijumaa, ndio pambano limekataa, lakini hayo ni maneno tu ya kimchezo.
Swali la mwisho Swali langu Hassan ni kwamba kama unavyosema kwamba mashabiki zenu wanatamani sana kuona pambano dhidi ya
Hii nani hii haipo. Hii.
yaani swali langu engineer ni kwamba kwa ajili gani mashabiki wengi sana wanatamani pambano na Twaha na si mabondia wengine wa Tanzania?
No, lakini hapa hii mna dissolve nani? Tuna dissolve hiyo content hapa leo. Mimi nafikiri tu stick na hii swala la trophy.
Sawa, lakini
Sawa, na mimi nataka niongezee hapo hapo.
yes,
Nafikiri kitu cha msingi ambacho kimetukutanisha hapa leo ni ubwana kukabidhi kuja kunishirikisha katika hatua kubwa ambayo ameifikia kwenye boxing. Hicho ni kitu muhimu sana kwangu. Sio mshabiki wa hizi tambo za kiboxing ambazo zinaendelea, na sitaki kuwa pia sehemu ya hicho kitu. Na sisi kama Young Africans hatuhitaji kuingia kwenye ushabiki wa ndani wa boxing. Naamini kabisa boxing ni mchezo ambao una nafasi kubwa kwenye kuendeleza umoja, ni mchezo ambao una nafasi kubwa ya kuendeleza career za watu, lakini pia una tambo zake ambazo sisi we are not part of that, hazituhusu kabisa.
haziwahusu,
Kwa hivyo hiki ambacho amekifanya Mwakinyo hapa leo basically ni kuja kukabidhi kitu boxing yake na career yake na jinsi gani anataka kuoperate system yake ya kuendesha boxing zake. Sisi tutabaki kuwa watazamaji na tutabaki kuwa washabiki, lakini we are no longer part ya hizo boxing nyingine. Kikubwa ambacho pia nitakizungumza ni kuhusiana na msingi mzima wa kusupport michezo kwa ujumla wake. Sisi kama Young Africans tuna support kwa ujumla wake michezo yote. Nimezungumzia kuhusu basketball, tumesupport Dar City. Dar City lazima ina competitor ambao walikuwepo, lakini Dar City kwa wakati huo ilikuwa inapeperusha bendera ya Tanzania. Tumesupport kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania inapepea. Tumemsupport Mwakinyo, alikuwa anapigana na mtu kutoka Ghana, bendera ya Tanzania ilikuwa inapepea pale. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho tulikuwa tunakisupport. Mandonga tushai kumsupport, lakini alikuwa anapigana Kenya. Hivi ilikuwa yeah, sijui alishinda kule, lakini kwa hivyo tuna support initiatives za Watanzania wenzetu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo kama kuna yeyote pia ambaye anaenda katika hatua ya kimataifa, sisi tuko tayari kumsupport.
atasapotiwa.
Tutarajie siku moja pia utamsapoti Twaha pia akifikia katika level hiyo.
Actually Twaha alishawahi kuja hapa ofisini kwangu na tukazungumza na tukachukua naye picha kama mnakumbuka.
Wewe bondia mpaka leo chumbani kwake kuna chandarua.
Hiyo.
President, mimi naomba niulize kitu ambacho
Yeah. Kwa hiyo nimalizia hapa. Hiki ambacho pia amekisema Hassan cha kusema ya kwamba sisi muuliza swali. Hii kitu ni muhimu kwako. Mimi sio promoter wala Young Africans sio promoters. Sawa? Young Africans hawaandai mapambano wala hawamdhamini mtu katika mapambano wala hawadhamini mapambano. Kwa hilo ni jambo ambalo lazima pia ulielewe, linatoka katika nani. Kitu kimoja ambacho nimejifunza hasa boxers nyie bwana mna maneno kweli.
Naam.
Nikianza na Muhammad Ali huko mwishoni, miaka ya nyuma sana nilikuwa najaribu kumtazama mzee wangu mimi actually alihudhuria pambano la Muhammad Ali, alishawahi kupigana Afrika.
Ndio.
Sio kama mnajua, pigana nchi ya Kongo, alienda kupigana.
Kongo, yes.
Mzee wangu alihudhuria hilo pambano. Kwa hiyo ni mshabiki wake, na mzee wangu anaitwa Ali. Kwa hiyo marehemu, Mungu amrehemu. Kwa hiyo alikuwa ni mshabiki mkubwa wa boxing, lakini mshabiki wa Muhammad Ali. Kwa hiyo tulikuwa tunamtazama nyumbani. Yaani boxers wana maneno sijawahi kuona duniani. Na hiki kinachofanyika hapa ni nafikiri ni platform ya boxers. Wanakuprovoke hivi utoke kwenye mchezo. Kwa hiyo msije mkaichukulia hii ni kama kuna uadui hivi, hapana. Ni nature ya boxer.
Natural yetu ni kwamba hakuna anayekubali kama mwenzake ni bora zaidi yake, kwa sababu unayoyapitia mimi sio unayoyapitia wewe.
Subiri kidogo sana, samahani.
Sogea hapo.
Samahani.
Kwa hiyo yale mengine niliyoongea fresh ni kwa huko. Haya ndio munichonganishe na wananchi. Nitukano huko ndo raha yenu, au sio? Kwa ndo kama hivyo bwana, boxing ni mchezo ambao hakuna anayekubali kama mwenzake ni bora zaidi yake, kwa sababu maisha ya mwenzako sio maisha yako, na kila mtu ana njia zake anazopita. Nafikiri hiyo ndo sababu inafanya kila mtu awe na namna yake ya kujiamini
Yeah. Kumbuka Muhammad Ali wakati anapigana, anaweza akaja kwenye ulingo pale afu akashika toi hivi. Afu akanamuonyesha yule jamaa anapiga naye jinsi gani anampiga yule toi, ndio atakapomshughulikia huyo mtu pale kukutana.
utakavompiga.
Sasa we
Na ndo inavyokuwa, kwa sababu jamaa alikuwa anaongea lakini anafanya sana mazoezi. Kwa hiyo uhalisia kukupiga atakupiga tu.
boxer ambaye peke yake nafikiri alikuwa sio mzungumzaji sana ni Mike Tyson. Mike Tyson was an action man kabisa, hakuwa ni mtu ambaye anaongea kija kwenye kupima uzito na nini, yuko very calm, lakini ukutana naye sekunde kadhaa akakukalisha.
Haya hakuwa mwongeaji sana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.